Na miongoni mwa yale tutakayokuletea katika jarida hii leo, viuavijasumu au antibiotics vyaendelea kuwa sugu kote duniani na njaa inaendelea kusababishwa na vita vinavyoendelea katika sehemu mbalimbali. Makala yetu leo itakuletea hema la aina yake ambalo linatumika kuhimili mabadiliko ya tabia nchi na kuwasaidia wakimbizi wa ndani huko nchini Uganda. Basi kwa hayo na mengine mengi, jiunge nami.
And influence your work as before.
Sina shaka ujambo na karibu kuendelea kufuatilia jarida letu linalokujia kupitia UN News Kiswahili kwenye YouTube channel yetu, leo ikiwa ni Jumatatu ya tarehe 29 ya mwezi huu wa Januari. Mimi ni Flora Nducha anayekualika. Basi tuanze uchambuzi wetu na masuala ya afya. Leo shirika la afya ulimwenguni WHO limetoa ripoti ambayo inazungumzia kusambaa kwa usugu wa viuavijasumu au antibiotics. Ripoti hii inasema ni kwamba nchi zote zile za kipato cha juu, za kipato cha kati na za kipato cha chini zimeathirika. Kuna nchi 52 ambazo zimetajwa. Tupate taarifa zaidi na Assumpta Massoi.
Kwa mujibu wa mfumo mpya wa WHO wa ufuatiliaji wa kupambana na vijumbe maradhi au antimicrobial ujulikanao kama GLASS, takwimu hizo zimekusanywa kwa watu 500,000 walioathirika na vimelea na kutumia dawa kutoka nchi 22 ambazo ni miongoni mwa nchi zilizowasilisha takwimu zake za usugu wa dawa hizo kwa WHO. Ripoti inasema kuna takriban vimelea 7 ambavyo ni sugu dhidi ya dawa za viuavijasumu vikiwemo Staphylococcus, E. coli na Salmonella, ingawa ripoti hiyo haijajumuisha takwimu za vimelea vinavyosababisha ugonjwa wa kifua kikuu. WHO inasema takwimu hizo zinathibitisha tatizo kubwa kote duniani na hadi sasa kuna nchi 52 zilizoathirika na tatizo hili, 25 za kipato cha juu, 20 za kipato cha wastani na 7 za kipato cha chini ambazo zimeorodheshwa katika mfumo wa GLASS wa WHO. Dr. Regina Mbindyo ni mshauri wa kitaifa kuhusu dawa na teknolojia ya afya wa WHO nchini Kenya. Anasema kwa upande wa Kenya,
Kenya bado haijaanza kutuma ripoti kwa hiyo system. Hizo twajua iko ndio sasa kazi muhimu ile tunafanya ni kusaidia Kenya iwe kwa ile position ya kutuma zile ripoti kwa GLASS, na hii mwaka ya 2018 ndio tunatarajia kuanza kutuma hizo ripoti.
Kitu gani ambacho unafikiri nchi zinatakiwa kufanya ili kuhakikisha kwamba wanadhibiti tatizo hili?
Kitu kingine ni sasa vile tumefuatilia tukaona usugu umefika wapi, tukaona utumishi wa dawa umefika wapi. Sasa ni hatua gani serikali itachukua au watu binafsi watachukua ndio kupunguza sasa hiyo shida. Na hatua zingine ni za kisheria. Tunaweza sema hii dawa isitumike kwa sababu ni dawa inaendelea ikipata usugu, inahitaji hata sheria kubadilishwa ndio hiyo usugu ipunguke kwa nchi.
WHO imeongeza kuwa ripoti hii ni hatua ya kwanza muhimu kuelekea kuboresha uelewa kuhusu kiwango cha usugu wa viuavijasumu na kisha kuchukua hatua madhubuti dhidi ya tishio hilo kubwa la kimataifa.
Na sasa tuangalie masuala ya tatizo la njaa na migogoro. Leo mashirika mawili ya Umoja wa Mataifa, shirika la chakula na kilimo FAO na lile la mpango wa chakula duniani WFP, kwa pamoja wametoa ripoti ambayo inaelezea kwamba migogoro inayoendelea ndio chanzo kikubwa cha kuongeza njaa. Na kwa mujibu wa taarifa hiyo, watu milioni 38 waliathirika na njaa kwa mwaka 2015 na 2016 kufuatia migogoro. Tupate taarifa zaidi na Selina Cherobon.
Mashirika hayo yanasema idadi ya wenye njaa mwaka 2015 ilikuwa milioni 777, lakini kutokana na shida na machafuko mwaka uliofuatia wa 2016 idadi iliongezeka hadi milioni 815. Idadi kubwa ya wenye njaa wanaishi katika mataifa yaliyoharibiwa na migogoro. FAO na WFP wanasema chakula katika mataifa yaliyogubikwa na migogoro kinazidi kupungua, hii ikimaanisha kuwa juhudi za kutoa misaada ya kibinadamu kwa jamii athirika bado ni nyeti mno. Mataifa yaliyotajwa kuathirika zaidi na njaa ni 16 yakiwemo barani Asia, Afrika, Ghuba la Uajemi na Haiti. Mataifa 8 duniani yanatajwa kuwa zaidi ya robo ya raia wake wanakabiliwa na shida ya njaa. Barani Afrika, taifa lililochomoza zaidi ni Sudan Kusini, ambako takriban nusu ya raia wake wanakabiliwa na njaa, Fuatiwa na Jamhuri ya Afrika ya Kati CAR. Kati ya yote, Yemen ndio inashika bendera kwa kuwa idadi kubwa ya wanaoathirika ikiwa ni milioni 17 ya watu ambao ni sawa na asilimia 60. Ripoti inasema kuwa migogoro ndiyo imekuwa chachu ya kuwepo na njaa duniani na kuongeza kuwa kuwepo kwa chakula ni muhimu katika kuleta amani.
Na punde basi tutakuletea makala ambayo leo hii inamulika hema la aina yake iliyoshinda tuzo ya ubunifu wa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi ambalo linawafaa wakimbizi wa Sudani Kusini nchini Uganda. Usiende mbali.
Tunaangazia majukumu manne ya Umoja wa Mataifa yaliyoanzisha chombo hicho mwaka 1948. Mosi, amani na usalama duniani. Pili, ushirikiano wa kidiplomasia baina ya nchi wanachama, na tatu ni ushirikiano wa masuala ya kiuchumi, kisiasa na kijamii, na nne kabisa ni usaidizi wa kibinadamu.
Nitahakikisha unayapata yote haya kupitia vyombo vya habari vya kawaida, lakini pia mtandaoni.
Na tuelekee sasa katika pembe ya Afrika ambako ofisi ya Umoja wa Mataifa ya misaada ya dharura OCHA imetangaza dola milioni 10 zilizotolewa na mfuko wa dharura wa Umoja wa Mataifa SAF kwa ajili ya kuwasaidia wakimbizi wa ndani nchini Ethiopia. Mkuu wa OCHA Mark Lowcock amesema fedha hizo zinatokana na mfuko wa dharura wa Umoja wa Mataifa SAF na kwamba wametoa fedha hizo baada ya kutembelea vituo vya wakimbizi wa ndani ambako wameshuhudia jinsi watu walivyo na mahitaji makubwa kama ilivyoombwa na serikali ya Ethiopia. Wakimbizi hao wa ndani wanatokana na mzozo unaoendelea kati ya wakazi walio mpakani wa maeneo ya Oromia na Somali nchini Ethiopia, mzozo ulioanza mwaka jana. Kwa mantiki hiyo, fedha hizo za SAF zitasaidia juhudi za serikali na wadau wa misaada za kutoa misaada ya kuokoa maisha, ikiwemo makazi, maji safi na salama na huduma za kujisafi. Miongoni mwa juhudi za serikali ya Ethiopia ni mradi wa kuwezesha jamii kujikwamua, ambapo Bwana Lowcock amesema katika ziara yao nchini humo.
And we're looking together
Tunajaribu kuangalia jinsi tatizo la kibinadamu linavyoongezeka na kupanuka hivi sasa, na pia suluhu zinazoweza kuchukuliwa, ambamo kwazo wasaidizi wa kibinadamu na wadau wao watashirikiana kwa karibu kutatua hali ya sasa, lakini pia kupata suluhisho la kudumu. Ethiopia ni nchi ambayo imeweza kupunguza hatari ya wananchi kutumbukia kwenye njaa katika maeneo mengi kupitia mpango wake wa kuwezesha kaya maskini vijijini. Tunachosikia kutoka kwa serikali na wananchi ni jinsi gani ya kuboresha mpango huo ili utumike katika maeneo haya yenye ukame.
Na sasa tupate makala. Kama nilivyokuarifu, tunaelekea nchini Uganda. Siraji Kalyango alizuru hema la aina yake linalotumika kama hospitali katika eneo la Adjumani.
Mtoto akilia akiwa katika wadi moja ya IPD, yaani wagonjwa mahututi, wanapofikia katika kituo cha afya cha Ayir daraja la tatu kilichoko katika kambi ya wakimbizi kutoka Sudani Kusini ya Maji iliyoko wilaya ya Adjumani kaskazini mwa Uganda. Umuhimu wa wadi hii inayoelezwa kama ya kipekee duniani ni kuwa inazingatia mazingira, hususan wakati wa joto kali, kama anavyoeleza James Makumbi, mmoja waliounda hema iliyopewa jina la Epitent.
This tent does three things.
Hema hii ni ya vitu vitatu. Inapunguza hali joto hadi kiwango cha chini sana kuliko hema yoyote ile duniani. Inapunguza unyevunyevu wa ndani mwa hema hiyo kwa kiwango cha asilimia 95. Tena tunapatia dawa kile kinachoitwa utengano wa kijamii. Ina ukubwa wa mita 6 ilhali urefu ni mita 12. Imegawanyika katika sehemu nne inayokubali vitanda 12 pamoja na kituo cha kusimamia wagonjwa.
And a health station.
Afisa huyu anaongeza kuwa hema nyingi hazimuwezeshi mtu wa nje kuona kilichoko ndani wala wa ndani kuona cha nje, na wakati mwingine hema hii ina kitu kama chandarua hivi ambacho huzuia wadudu kama vile mbu kuingia ndani. Huyu ni Esungwa Nehema, nesi katika kituo hicho cha afya kwa miaka miwili. Mbali na kituo hicho kuwa na hema zingine za kawaida, lakini maelezo yake kuhusu hema ya Epitent yanaonyesha jinsi inavyohimili tabia nchi na kuendana Na mazingira mazuri.
Tenti tumepata iko mzuri kabisa. Temperatures kama wewe unaingia ndani huko, hapana iko moto. Hata kama mgonjwa analala pia anasikia yeko kabisa kwa shade. Tena hii first treatment mwenye unaozipatia kwa mtu iko kama sasa first wewe natia mtu. Ukileta mgonjwa ukamtia hapa, ugonjwa anaweza ongezekana.
Nje.
Lakini kama unamleta natia kwa tenti hii ama kwa shed, utapata mtu yule naanza sikia baridi kwa mwili yake, naanza sikia kama ugonjwa nakwisha ama hapana kwisha, hata ukianza ukibado upatie dawa. Hii tent iko na light system, wagonjwa iko napata moto watu usiku yote moto iko na lala 24 hours.
Watengenezaji wa hema Epitent wanasema kuwa baada ya kupata tuzo la ubunifu bora waliamua kutoa zawadi ya hema hiyo kwa wakimbizi kama jaribio, na wakuu wa kituo hicho wakaitumia kama wadi ya kutibia wagonjwa wake kwa waume hata na watoto. Licha ya kilio, lakini mtoto hupata mazingira bora katika hema hiyo.
Shukrani sana Siraji Kalyango kwa makala hiyo ambayo imetutoa katika eneo hilo la wakimbizi wa Sudani Kusini nchini Uganda, na ndio inatufungia jarida letu siku hii ya leo, na kusii tembelea wavuti wetu radio.un.org/sw upate taarifa mbalimbali, na pia unaweza kujifunza Kiswahili, na usikose kusubscribe katika UN News Kiswahili YouTube channel yetu. Mimi ni Flora Nducha, tukutane tena kesho katika jarida lingine. Kwa heri kutoka New York.